Malkia Mfu na Mwanawe. Siku moja, mbali sana katika kijiji kidogo chenye amani kilichozungukwa na milima, aliishi mfalme mwenye busara nyingi. Mfalme huyo alikuwa na watoto wawili wa kiume waliokuwa watu wazima. Wana hao wawili walikuwa watiifu sana kwa baba yao. Hali kadhalika malkia alikuwa mke mwenye upendo na heshima kwa mfalme. Mfalme alipoanza kuzeeka, ilikuwa ni wakati wa kufanya uamuzi mgumu wa kumteua mrisi wa kiti cha enzi. Hili lilikuwa jambo gumu kwa sababu wana hao wawili walizaliwa siku moja, walikuwa mapacha. Hata hivyo, mmoja wa wana hao alipendwa zaidi na mfalme, jambo lililomaanisha kuwa mfalme angeweza kumkabidhi kiti cha enzi yule aliyempenda zaidi kabla ya kifo chake. Usiku mmoja wa giza, wakati mfalme akiwa amelala fofofo, mmoja wa wana wake aliingia chumbani mwake akiwa na kisu mkononi. Alijihakikishia kuwa hakuna yeyote aliyekuwa akimwangalia, kisha akamsogelea baba yake taratibu na kumchoma kisu. Ghafla mfalme alifumbua macho na kumwona mwanawe akiwa amemchoma kisu. Akasema, "Mwanangu, kwa nini umefanya hivi?" Mfalme aliuliza huku akipambana na maumivu yake ya mwisho. Kijana alijibu, "Samahani baba, nimefanya hivi kwa sababu ninahitaji kiti cha enzi." Mwanawe alijibu kwa ukali, "Mwanangu, kama kiti cha enzi ni chako, basi miungu na wakukabidhi. Lakini ikiwa si chako, basi miungu na wasikuonyeshe huruma," mfalme alisema, kisha akakata roho. Mwana huyo alichukua kisu haraka na kukiweka kimya kimya kwenye mkono wa malkia aliyekuwa amelala, akifanya ionekane kana kwamba malkia ndiye aliyefanya kitendo hicho cha kikatili. Kisha akatoka nje ya chumba hicho bila kugunduliwa na walinzi. Asubuhi iliyofuata, kama ilivyo desturi, walinzi walikwenda kumwamsha mfalme. Lakini walipofika, walimkuta mfalme akiwa amefariki na kisu kikiwa mikononi mwa malkia aliyekuwa bado amelala. "E Mungu wangu! Mfalme ameuawa. Na muuaji ni malkia." Walinzi walipiga kelele kwa mshangao. Punde si punde, kila mtu katika kasri alikusanyika kwenye chumba cha mfalme kushuhudia tukio hilo, wakiwemo wana wawili wa mfalme. "Tafadhali, mimi si mkosaji. Sijamuua mfalme wala sina ufahamu wa jinsi kisu hiki kilivyofika mikononi mwangu," malkia alilia kwa uchungu. Akajibiwa, "Nyamaza mwanamke. Ushahidi uko wazi mikononi mwako, wewe ndiye uliyekatili maisha ya baba yangu," alisema mwana wa kwanza kwa hasira. "Hapana mwanangu, siwezi kamwe kufanya uovu kama huu kwa baba yenu. Tafadhali niamini," malkia alisihi huku akilia. Mwana wa pili alimsogelea mama yake na kusema, "Mama, tafadhali niambie ukweli, je, wewe ndiye unayehusika na haya?" "Mwanangu, niangalie machoni. Unadhani kweli ningeweza kumzuru hata sisimizi sembuse binadamu?" Malkia alijibu kwa sauti ya uchungu. "Mama yangu hana hatia. Tafadhali acheni kumsingizia," mwana wa pili alisema kwa upole. "Na unajuaje kuwa hana hatia wakati kisu kiko mikononi mwake?" Mwana wa kwanza alimjibu ndugu yake kwa hasira. "Adhabu kwa muuaji, haki kwa mfalme." Watu walianza kupiga kelele kwa ghadhabu. Mzee mmoja wa heshima katika kasri alisimama na kuwaamuru watu wote watulie. "Kama desturi zetu zinavyosema, yeyote anayehusika na mauaji lazima auawe kwa kulipiza kisasi. Kwa hivyo, malkia azikwe akiwa hai," alisema mzee huyo kwa sauti kali. Itaendelea.